Katika uwanja wa tennis ambapo ushindani ni mkali na historia imejaa majina makubwa, jina moja linang'ara kama nyota ang'avu: Venus Ebony Williams, mwanamke aliyegeuza vikwazo kuwa daraja la mafanikio, akavaa ushupavu kama vazi la heshima na kuandika jina lake kwa dhahabu kwenye kurasa za michezo ya dunia. Alizaliwa mwaka 1980 huko Lynwood, California, nchini Marekani, akiwa mtoto wa tano kati ya watoto saba, kutoka mitaa ya kawaida hadi viwanja vya Wimbledon. Safari yake haikuwa laini, lakini kwa bidii, nidhamu na imani ya kweli katika ndoto yake, Venus alijenga daraja la matumaini kwa mamilioni ya wasichana duniani. Alikuwa si tu mchezaji, bali mwamko mpya wa wanawake katika tennis. Venus Williams hajulikani tu kwa uwezo wake wa kupiga mpira wa kasi, bali pia kwa msimamo wake jasiri katika haki za wanawake na usawa wa malipo kwenye mashindano ya tennis. Katika wakati ambapo wachezaji wanawake walilipwa kidogo kuliko wanaume, Venus alisimama kidete, si kwa kelele, bali kwa hoja na mfano wa mafanikio. Alikuwa sauti ya mabadiliko, akithibitisha kwamba heshima haililiwi, inaliwa kwa jasho. Hajashinda tu mashindano, bali ameshinda hofu, upendeleo wa rangi na majeraha yaliyotaka kumvunja. Kila wakati aliporudi uwanjani baada ya kuporomoka, alikuwa ujumbe wa matumaini kuwa haijalishi unapoanzia, bali uamuzi wako wa kusimama kila unapoanguka. Mwanamke jasiri si yule asiyeanguka, bali ni yule anayesimama kila mara anapoanguka. Venus Williams anatufundisha kuwa mafanikio hayapimwi kwa tuzo tu, bali kwa mabadiliko unayoyaleta kwa wengine. Kupitia safari yake tunajifunza kuwa hakuna ndoto kubwa kupita juhudi. Kuwa na ndoto ni mwanzo tu, lakini kuamka kila siku na kuifanyia kazi ndipo ushindi wa kweli unaanzia. Hivyo basi, iwapo una ndoto, kumbuka maneno haya: usikate tamaa kwa sababu ya vikwazo, vikubali kama sehemu ya safari yako ya kuwa bora. Kama Venus, unaweza kuwa mshindi si kwa mikono tu, bali kwa moyo na nia thabiti. Na niliyekuletea makala hii ni mimi Rose Paul, na hii ni The Reminder.